Hello.
Halo, habari gani Judy?
Nzuri sana.
Ni Gidi na Ghost eh?
Eh.
Na bona una sound na raha, ukae ni kama mtu amekosana na bwanake jamani. Miaka ngapi? Miaka 3.
3.
From 2017.
2017.
Eh.
Huyo si ashapata mtu jamani?
Aha.
Huh?
Akipata ni sawa.
Kama akipata ni sawa.
Ndio, sasa mimi nataka confirm kama amepata, akipata ni sawa, sipopata pia itaendelea mbele.
Pia ni hivyo. Hey, hey, Adhiambo, Adhiambo, Adhiambo. Na unajua umesema kwa Kisumu.
Eh, hapo Kisumu.
Kisumu miaka 3 hapo Kisumu. Unajua Kisumu kweli?
Sasa sijui kama mimi sasa sijui kubahatisha tu.
Unataka kubatisha tu. Kwa hivyo bado unampenda.
Sitaki kusumbuana na wewe sofa.
Hapana, ilikuwa ni hasira tu, lakini sijaoa mimi, bado niko tu. Mimi ndio maana,
Mimi yangu na yako yaliisha. Kumbuka maisha yenye ulinipitishia nikiwa kwako, nilikuwa ninakushughulikia, lakini ilifika mahali ukanidharau, ukaniona mi ni mjinga na ukaniona hasa mimi hakuna kitu ninakusaidia. Sofa, wakati nilitoka ndio ulianza kuregret ya kwamba uliona mimi nilikuwa msaada kwako. Mimi kwa yote nilikusamea, lakini nafasi kupata kwangu tena hakuna.
lakini mahali tumetokea, wewe unajua, na hata unajua vile tumekaa na wewe, hatukuwahi sumbuana jamii. Kosa moja tu isifanye tuharibu nyumba yetu na tusifanye tukose. Sina wewe hata unaelewa vile tumekaa vizuri.
Umenikosea mara ngapi nikikusamea? Uliniambia nikupatie last chance na last chance iliisha.
Hello, Mama Boniface.
Eh.
Habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh?
Na kupigia kutoka Radio Jambo Nairobi.
Eh.
Kuna huyu kijana wako anaitwa Boniface Mokaya.
Eh.
Ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anasema eti angependa kuongea na wewe.
Eh?
Anasema angependa kuongea na wewe kwa sababu eti ni kama umpendi mke wake.
Sipendi mke wake.
Hivyo na ametuambia ni kama amekuwa akileta wake alafu unawafukuza.
Nafukuza wake wake.
Hivyo na amekuwa. Hivyo na amekuwa kitu, hivyo na ametuambia.
Doris.
Hello.
Doris. Mambo namna gani?
Nzuri.
Sasa huyu ndugu yako anataka kukuomba msamaha, anasema kama alikukosea.
Mwambie ni ujinga, kama anataka kunipigia simu anipigie simu. Si mambo ya kunipeleka kwa redio.
Sasa Doris.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
We, Isaac, ongea na mke wako.
Hello. Hello, hello babe.
Abwana bwana Vule.
Mambo.
Umechanganyikiwa?
Kwa nini?
Umeharibu kila kitu.
Kwa nini hivyo?
Obiye buli sindole shingwa chama kana kumbafu.
Kwa nini hivyo sasa?
Ole shingwa chama kana, ole shingwa chama kana, ndio kupiga kwa simu yangu na siku nyingine. Stupid.
Please enter the number you wish to call and then
Nitakupenda mpaka wakati sisi wenyewe tutawachana tukienda kaburini wengine. Kwa hivyo
Sasa utanipea tena raundi moja ama utaongezako?
hiyo.
Thank you. You are now free woman. Sema free.
Amen.
Freedom. Free.
Saa hii hata niko sawa. Sasa akinikuta kwa barabara asifanye kitu yoyote yenye ile anasemanga.
Hey. Asijaribu.
Bwana Gidi, wacha mimi nikwambie, hata tukikutana kwa barabara tutapitana tu, tunasalimiana.
You are now free.
Mimi sina ubaya wote na huyo unit.
Usalamie nani?
Salamu,
Usalamie nani? Nauliza.
salamu ni bure tu, salamu ililetwa na Mungu na ni bure.
Ndugu, ukiniona pita usinisalamie hata kidogo.
Sasa.
Nikuulize swali.
Yeah.
Huko Radio Jambo umenipeleka Radio Jambo kufanya nini? Tulikosana ni sawa. Nini ilifanya tukosane?
Kukupeleka redio haina shida.
Hapana, mimi sijawahi pelekwa Radio Jambo. Hiyo ni maneno ya kunipeleka Radio Jambo na utanipeleka kwenu nionekane na wazazi wenu kweli?
Mimi utanipeleka kwenu uniao nipeleke kwenu kwa wazazi wenu nionekane. Eti unanipeleka Radio Jambo. Wewe ni wazimu ama uko sawa?
Haya.
Wakamuuliza kati ya Nancy na Eva nani ni mke wako? Akasema mbele ya mzee wa mtaa, akasema Nancy ndio mke wangu, mpaka hata karatasi tuliandikishana chini iko kwa mzee wa mtaa. Sasa mimi nafatana na yeye nini tena? Na uamuzi alishatoa nikaridhika.
Welele welele welele. We Anthony,
Yes sir.
si ulishaambia hata mzee wa mtaa ati Eva ndio mke wako, unatafutia Nancy nini?
Gidi ni hivyo, lakini nimeleta patanisho ili yani niombe msamaha anisamee kweli. Mbele huo ni mke wangu. Na huwa namwambia mara kwa mara yeye ni mke wangu.
Na Eva,
Hata kama nilifanya hivyo, lakini naomba msamaha.
na Eva.
Nilifanya hiyo kitu kwa hasira na nilifanya kwa kuchanganyikiwa.
Hasira ya nini? Hasira ya chakula.
Hata si chakula Gidi, mambo ni makosa vile tulikosana na yeye.
Hebu
Lakini Nancy ni mke,
Sasa yeye alikuwa
onge.
hata kama
Nauliza aje? Mimi nasema uongo namna gani? Na ule jamaa kwa ule jamaa wa kutengeneza motorbike ule, ilikuwa ukweli ama ilikuwa uongo? Sema tu mambo ukweli.
Uliwahi nikuta na yeye?
Kwa nyumba yake.
Ndio nakuuliza juu umesema ulitukuta, umewahi tukuta na yeye?
Nilikuta na yeye kwa nyumba yake.
Ukachukua jukumu gani wakati ulikuta na yeye?
Sasa unataka tuuane na yeye hapo ndio ujue nimechukua jukumu gani?
Hapana, no, unajua ukipata mtu na mtu hata unaita watu nasema kumbe bibi yangu anaendanga mahali fulani, wewe ulichukua jukumu gani juu ulitukuta?
Kwa hivyo hakuna mtu ameniita, si ndio?
No, unajua umesema.
Unajua, wacha nikwambie Maureen.
Sasa msimamo wako ni gani? Unarudi ama urudi?
Sirudi.
Ghost, hebu tulia hapo kidogo tafadhali. Okay, Triza. Triza.
Yes.
Unajua sikuelewi, mara unasema ni kama hauna shida, tena unasema tena urudi. Unamaanisha nini?
Sirudi huko.
Hauwezi rudi huko. Na ni nini hiyo alikufanyia?
Alidanganya hata nilipata na mpango wa kando na mimi sikuwa naye.
Alidanganya nani?
Yaani alikuwa ananiambia hivyo.
Alikuwa anakuambia hivyo. Na ilikuwa ni mazoea ama ilikuwa ni mara ya kwanza tu?
Ilikuwa ni mazoea tu.
Ama umepata bwana mwingine?
Nimepata kazi.
Umepata kazi, bwana?
Hapana.
Hauna bwana. Okay, kama una bwana sasa hivi mbona usirudiane na huyu ndugu?
Huyo wa.
Umesema huyu wa?
Huyo wa.
We Triza, ukisema huyu wa unamaanisha nini?
Namaanisha huyo hapana.
Ni kisirani.
Huyo ni kisirani sana.
Na mtoto?
Mtoto ako sawa.
Mtoto ako sawa. Okay.
Kama unaona urudi, leta tu mtoto nimuone juu nilikuwa nampenda hata nimemtamani sana.
Siwezi mleta.
Kwa nini na mtoto ni wetu si wote?
Kwa shauri yako.
Mtu anasema in a relationship ukiona bado unaitwa babe, eri wewe, lakini sisi tunaitanga tu we.
Kwa hivyo Kirwa, we unashuku hii yako tayari imenini?
Nashuku yangu ni we.
Hii ni we sasa. Mambo ya baby lisha.
Ilisha.
We Mandela kutoka Nairobi.
Toka Nairobi.
Unajua.
Toka Nairobi.
Mimi chenye ninajua, nimewahi jaribu biashara na nimejaribu ukulima.
Toka Nairobi.
Ukulima uko na faida.
Thank you.
Utafuga hapo kuku yako, utafuga kondoo yako. Long as ukipatikana shida utauza kakondo katakusave. Na wewe shida tu Nairobi ni kuombaomba tu na una bet.
Sasa hata kubeti nimejaribu kukukataza hutaki.
Kila siku ni kuweka Manchester kichwa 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 kichwa.
Ah, Gidi wacha bwana.
Kwa sababu si amekuwa akipoteza.
Kwa nini unasema ni Manchester?
Hiyo beta tushaikula na yeye. Tushaikula na yeye bwana Gidi. Akiingilia sasa tushakula tukakula na yeye. Nikamnunulia simu.
Mandela, fanya hivi, hatuko hapo kupingana kwa redio. Hatuko hapo kupingana kwa redio. Ulileta ilikuwa ni patanisho. Hebu kaa ukijua mimi bado hujatoka kwa akili yangu, bado wewe ni mume wangu. Na nilikupromisia nikakwambia once nilidecide na wewe, nilidecide na ikaisha hivyo. Then wacha kushinda ukinisingizia maneno ya mume mwenye nilitoka. Wewe hujui chanzo na kiini chenye kilifanya mimi nikatoka huko. Na nilikuelezea but huwa uridhiki. Yule anaendelea na maisha yake, ako na bibi na watoto.
Wewe tayari umepata kazi, umepata jamaa mwingine ama tu na umeamua tu kuanza maisha kivyako?
Mimi ni kazi yenye niko, si eti nimepata mtu mwingine. Siwezi toka kwa stress tena niingie kwa stress. Wewe unaweza ingia kwa shimo tena urudi hapo.
Kwa hivyo wewe mambo ya bwana hutaki tena?
Taki.
Distress tupu.
Full stop.
Kupenda kama unajua kenye napendanga sana unanileteanga na kupenda kama kitu hicho.
So useme wakiti wasikie.
Si ni chipo?
Sawa.
Na mimi bado nakupenda sana.
Sawa.
Haya.
Wow. Gidi.
Toe, tunajituma wanawake, si kungoja hapo ulipa na mwanaume siku hizi.
Masi, wacha nikuulize, unaongea ni kama wewe umechoka sana na mambo ya wanaume eh?
Ai, mimi siwezi pembeleza mwanamume. Gidi, nakwambia hivyo, nasikizwa na kila mtu the whole country. Siwezi goja. Nimefanya kazi ya security for 5 good years. Na after those 5 good years, mahali tu nilikuwa nafanya, ka apply tu security, nini inaitwa agent forest guard, na nikashukuliwa. Saa hii ni I'm a civil servant.
Na hujaingia kwa ndoa?
Kwa ndoa niliingia, niko.
Oh, uko kwa ndoa, umeolewa sasa hivi, uko na bwana.
Siwezi pembeleza mtu Gidi, ila nimepitia, mimi siwezi pembeleza mtu hata kidogo.
Huwezi bembeleza bwanako hata kidogo.
Hapana, Akae na mimi, akitoka akiona sifai ajitoe ama nijitoe.
Mara moja.
Hii serikali ya Ruto haitaki wanaume kupembelezwa.
We, Isaac, ongea na mke wako.
Hello. Hello, hello babe.
Obongo bwana Vulai.
Mambo.
Umechanganyikiwa?
Kwa nini?
Umeharibu kila kitu.
Kwa nini hivyo?
Obiye buli shindole shingwa chama kana kumbafu.
Kwa nini hivyo sasa?
Ole shingwa chama kana, ole shingwa chama kana ndio kupiga kwa simu yangu na siku nyingine. Stupid.
Hiyo ni sawa.
Onyango, tunataka kumaliza hii patanisho. Sema kile unataka kusema.
Nasema wewe unaweza iziji na bibi na ukiambia unataka haki yako anakuambia ujipige masaji na maji baridi.
Hiyo sio issue. Issue ni wanakuuliza mbona ulitoroka bibi ukaenda Nakuru na ukaacha bibi Kericho. Issue ya kutaka vitu zako na kutaka mali yako hizo sasa ni nini yenye unasema kwa redio? Issue ni kusema mbona uliacha bibi Nakuru Nairobi ni Mombasa na wewe umeenda Nairobi. Sasa hizo ni kuishi gani bibi na bwana?
Sasa mimi nasema wewe uamuzi wako ni gani?
Acha kusumbua watu wa redio.
Mimi nasema uamuzi wako ni gani?
Kuishi peke yangu Kericho vile uliniacha.
Haya, sawa sawa.
Eh.
Haya.
Aya.
Sasa usikuje nyumbani, umesikia? Kwetu usikanyage.
Sasa nani alikuwa anataka kukanyaga kwenu?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hata wewe hujui kwetu. Sasa nitajuaje kwenyu?
Hey. Akinyi.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Amekata simu, amekata simu.
Wacha yeye akate simu, hakuna Kenya alikuja kusema hapo kwa redio ilimshinda.
Hey. Hey.
Kama mtu ameacha bibi ni Kericho na yeye ako Nakuru.
Onyango, tunataka kumaliza hii patanisho. Sema kile unataka kusema.
Bosi, mimi nasema wewe unaweza isiji na bibi na ukiambia unataka haki yako anakuambia ujipige masaji na maji baridi.
Hiyo sio isu. Isu ni wanakuuliza mbona ulitoroka bibi ukaenda Nakuru na ukaacha bibi Kericho. Isu ya kutaka vitu zako na kutaka mali yako, hizo sasa ni nini yenye unasema kwa redio? Isu ni kusema mbona uliacha bibi Nakuru Nairobi, ni Mombasa na wewe umeenda Nairobi.
Kama bosi anasema
Sasa hizo ni kuishi gani bibi na bwana?
sasa mimi nasema wewe uamuzi wako ni gani?
Kama wewe unaweza sema acha kusumbua watu wa redio.
Mimi nasema uamuzi wako ni gani?
Kuishi peke yangu Kericho vile uliniacha.
Haya, sawa sawa.
Eh.
Haya.
Aya.
Sasa usikuje nyumbani, umesikia? Kwetu usikanyage.
Sasa nani alikuwa anataka kukanyaga kwenu?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hata wewe hujui kwetu. Sasa mimi nitajuaje kwenyu?
Hey.
Mimi bado nakupenda, wewe ni mpenzi wangu na kuna mtu mwingine siwezi kufanyia tena makosa.
Ongeza sauti kweli, ongeza hiyo sauti, ongeza sauti. Unajua unalia, usilie, ongeza sauti, ongeza sauti na utume transport hai.
Ndio nakwambia, halo,
Tuma transport hai, utume transport hai.
usifanye vile nimekupenda.
Nifike hapo dakika chache.
Ah, babe, nakupenda sana. Nakupenda sana babe.
Ongeza sauti sikusikie.
Halo, nakupenda sana kama mke wangu.
Yes. Sasa unaongelesha mtu mwenye ako hapo ama nini?
Naomba rudi. Hapana, ni wewe. Naomba urudi kwa nyumbani.
Sikupati.
Naomba urudi nyumbani
Yes.
tukae na maisha na mimi nitakusaidia mtoto, sawa?
Sasa nimekwambia dakika chache ingekuwa umetuma transport.
Aya, mimi na aya, ongeni hayo mambo ya transport baada ya hapa, sawa?
Nitatuma.
Asanteni sana eh.
Ndio sawa.
Aya. Sasa unasema ulipiga mzee?
Eh,
Hey, ukampiga vibaya sana.
nimempiga miaka kama 4 5 hivi imeisha.
Yaani na unasema umekuwa ukimpiga miaka 5.
Siku moja nilimpiga vibaya sana, mara moja tu. Kile kipigo cha one touch.
One touch. Hey. Mora. Unajua usilete utani kwa mambo ambayo haufai kuwa unafanya. Haufai kuwa unapiga mtu hivyo.
Sema tu ni ukweli kidogo kidogo, what is that?
Wewe unajua mimi naishi wapi?
Unaishi Eldoret kwa Phyllis.
Wachana mambo ya kutajataja majina ya watu kwa sababu hiyo ina maana.
Nataja juu najua itakuuma, lakini itabidi utazoea.
Ah,
Na mbona unamuita mama? Kwani ni ana umri kumshinda ama unamaanisha nini? Msichana ama mama?
Ni mama juu ni mtu mkubwa kumshinda, isitoshe si ati ameoa, amemuoa, ni yeye ameoleka. Juu ni yeye anaishi kwake.
Oh. Hey. Kwa hivyo ni huyu mama ndio anaishi kwake.
Huyo Vincent anaishi kwa huyo mama.
Ah. Lakini Vincent
Sasa unajua Gidi, mtu akishazoea kuletewa kila kitu, sasa mimi nyumbani nikatupa na watoto hanisaidii.
Asikie.
Msimamo wangu mimi Gidi, nimesha move on. Yeye aendelee tu na maisha yake, na ni kitu namwambianga kila wakati.
Na vile ume move on, umeolewa ama umeamua kuishi kivyako na uendelee na maisha yako?
Hapana, saa hii lazima mtu jipee muda, tafuta pesa, mapenzi ajileta.
Okay, Vincent umesikia?
Ndio namuuliza na upande wa watoto kwa sababu watoto aliniachia na watoto ni wasichana.
Upande
Watoto hawayuko huko, mtoto amekuja huko juu ya matanga. Si watoto wanakuanga kwetu. Wewe unajua vile watoto wanakula, vile watoto wanasoma, unajua. Si mtoto mmoja ndo amekuja huko juu ya matanga? Ama unakuanga nao? Si wewe unakaanga Eldoret, mamako alikataa kukaa na watoto.
Huyo mama yako mdogo naye si alishughulika na mtoto akaniambia hapana, juu wewe utumangi kid anything, utumangi usaidizi wowote, nichukue mtoto. Si nilichukua watoto wote.
Hatugombani, tunazungumza.
Hapana, mimi sijagombana, nimekuuliza.
Sasa hivi ndio kununulia watoto vitabu, wewe unajua mambo yote hiyo.
Sasa hiyo vitabu hiyo si ni watoto wako, hata ukinunulia mtoto kitabu sio ni yako. Sinataka nishughulikie watoto, kwani shida iko wapi kununulia watoto vitabu?
Oya, sawa.
Mary, habari gani?
Nzuri.
Umeamka poa?
Nimeamka poa.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. So unajua Gidi na Ghost asubuhi.
Najua.
Kuna huyu jamaa anaitwa Bara. Ametutumia SMS hapa anasema sijui alikuwa ameenda kutengeneza stima kwa mama fulani. Alafu sijui kazi ikakawia akakaa siku 3. Kurudi nyumbani ukakasirika na baadaye ukatoka. Sasa anasema tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Wai, ipo nimewekwa patanisho.
Huko patanisho Mary.
Nimefikiria nimeshinda pesa.
Kwani ulikuwa umecheza?
Nimecheza karibu 10,000.
Ay. Uende ukashinda mwendo wa saa 3, usiwe na wasiwasi. Tutakuwa nafanya draw saa 3.
Nimecheza mara mbili, nimefikiria nimeshinda.
Hapana, uende ukashinda. Unajua inategemea na bahati yako.
Hata time ya draw bado.
Draw tunafanya 8 9:30.
Oh, ni sawa basi.
Sasa Obara anasema we ulitoroka tu baada ya yeye kuwa amechelewa, ama kuna mambo mengine ametudanganya?
Huyo mwanaume amekuwa akinisumbua sana, na huyo mama mwenye anamchukua na gari.
Ah, ehe.
Anakuja eti kwa nyumba anamchukua, na ni mama wa miaka 55.
Anamchukua kwa gari.
Anamchukua eti wanaenda kutengeneza stima.
Stima wanatengeneza stima siku 3.
Sasa hata ndio nashangaa yeye anatengeneza siku 3, mara siku 2, siku 4. Aya, nikachoka sasa, alinioa nilala na kitanda.
Ghost, unaona nilikuambia kuna stima inatengenezwa hapa na ni stima tofauti. Haya, kwa hivyo amekuwa akichukuliwa kila uchao, wanaenda kutengeneza stima siku 2, siku 3,
Hata siku 4, hata wiki.
hata wiki.
Sasa nimechoka, nalala kwa kitanda tu hapo mimi peke yangu.
Hey, Obara.
Yes, Gidi.
Hii ni stima ya voltage ngapi hii?
Unaona Gidi?
Ongea na mke wako. Ongea na mke wako, yuko hapa kwa line. Muongeleshe tafadhali.
Hello Mary. Mi ningekuomba urudi tukae. Unajua unafaa unanielewa kwamba kazi ni watu wanapeana. Sasa huyo mama wakati anakuja ananipea kazi, na kuna hata si mama peke yake, although umemuona sana, yule mama ndiye amejenga nyumba sana huko Kisii.
Acha nikuulize hivi. Kwani yeye stima inaharibika ploti yake peke yake?
Sasa unaona kama hii nimeenda juzi, hii ni nyumba mpya alikuwa amejenga huku. Sasa unajua kama ni customer wangu na nimemfanyia, ameona kama hii nafanya pesa na price yangu iko sawa. Unajua hezi ni haja lazima, kama hiyo shughuli imepatikana, ananiambia naenda namfanyia.
Kwani unamfanyia ploti yake yeye peke yake? Mbona mtu mwingine hajai kuchukua, yeye anakuja na gari anakuchukua unaenda?
Lakini sikuna hata wakati mwingine naendanga Terrible, naendanga mpaka Mwisi Bridge. Si unaelewa kwamba wakati sasa kama kazi imetoka niache eti ni mama ameniita.
Mimi nimesikia basi hiyo maneno yako, utanipigia simu tuongee.
Okay. Haya, Bwana Obara.
Yes, Gidi.
Sijui nikuite Kenya Power. Kenya Power. Hii stima umetengeneza sana kwa huyo mama. Kulingana na vile umesema, kuna swali moja ambayo mke wako amekuuliza ambayo ni nzuri sana. Amekuuliza, kwani huyu mama ndio stima yake inaharibika kila siku?
Unaona huyu mama tuseme ni kutengeneza tu, anatengeneza ma rentals. Kama saa hii ametengeneza nyumba mpya huko tena Jogoo hapo karibu na stage Miwa hapo Kisii Town. Najua hiyo ni nyumba bado ni kibarua yangu.
Yeye ako na bwana, mbona bwana yake hajawahi complain? Kwa sababu hata hiyo kitu yesi si yeye mke wangu peke yangu anaweza sense. Hata kama iko shida bwana yake pia angesense.
Na umesema nalipa vizuri.
Hiyo mama analipa vizuri na amenifanya kama customer. Sasa mimi nimekuwa kama mfanyakazi wake.
Okay, kama unasema ukweli ndugu yangu, basi nafikiri kwamba mke wako ataelewa, kwa sababu hata vile amezungumza anasema angependa muweze kuongea vizuri hata zaidi.
Yes.
Kwa hivyo mimi sitamlazimisha kukusamehe sasa hivi, lakini mkiongea mnaweza sameana, bora unatuambia ukweli.
Nimeamua kumsamea. Huyu mwanamke nilikuwa namnunulia mafuta 10 liters na anamaliza within one month. Gidi na wewe nikikwambia.
Mafuta ya 10 liters.
10 liters hata anamaliza hata mwezi ishe, ndio huyo 10 liters ndio huyo aseme yeye mwenyewe.
Haki ya Mungu.
Kwani alikuwa na fry, ulikuwa una fry chips ama nini?
Niseme nini wakati ni uongo? Gidi.
10
Ati Gidi, wacha nikwambie.
Tunashangaa nikimuuliza ananiambia mwanaume gani huyo
Mafuta 1 liter imekuwa 10 liter. Eh? Gidi, ama hata kama si kuenda shule mafuta 1 liter imekuwa 10 liter.
nilikuwa namnunulia mafuta 10 liters kitu na gosi
10 liters
Oh,
wakati niko dereva supermarket.
10 liters ni ile kubwa.
wacha basi Gidi.
Yes.
Wacha tuseme sijui kusoma. Haya, hiyo 1 liter ni 10 liter, sijui kusoma.
Kwa hivyo ilikuwa 1 liter, sio 10 liter.
10 liters kitu na gosi, unaona hii mafuta ya 10 liters hii Sungold.
Ilikuwa 1 liter.
Nilikuwa nanunua nikimwambia mafuta iko na ugonjwa wakati namwaga mboga anasema mwanaume gani unachungulia mafuta. Sasa vipi?
Kwa hivyo ni yeye alikufukuza
Yeye mwenyewe alinifukuza, alinitolea vitu nje.
akakutolea vitu nje.
After vitu zimetoka nje akafunga mlango yake akaenda. Kwani mimi nilikuwa mnyama?
Wewe Sharon, pia wewe unaweza danganya hivyo kweli? Nikakufungia vitu zako nikakwambia uende kweli.
Hakuna kudanganya, nilidanganya. Wewe venye ulikuwa unanifungia virago, unaniambia ati toa vitu zako nje uende, ulikuwa unajua nitaenda.
Mimi
Wewe uliniambia ni pack na nikapack. After tu unaniambia fanya haraka, nataka kuenda kazi. Nikakutokea na ukafunga mlango ukaenda kabisa, hata uhurumii mtu. Kwani ulikuwa unadhania mimi niko na roho ya nini? Ya mnyama? Alafu tena nimefika tu nyumbani nimelala siku moja, ananitumia fare atirudi.
hiyo.
Sasa yeye anamaanisha nini?
Na kutoka Ruiru mpaka Western pande gani?
Western namba nilitumia 1400 kufika. Hata hakuweka hata ndururu, alafu ananitumia 1500 nikuje.
Hey.
Kwani mimi niko na wazimu?
Yaani amekuachia 100 ya soda. 100 ya soda hapo Nakuru.
100 ya soda tu.
Ai, lakini brother.
Kuna 50 bob nilikuwa nimeweka kwa meza na nikamwambia je, 50 bob kesho nitaenda kununua waru nitengenezee watu samosa. Hiyo 50 bob akabeba akaenda nayo. Venye alirudi mimi nikamuuliza, Ibrahim, wewe umechukua 50 bob imekuwa hapa, ati 50 bob peke yake tu inaweza nipeleka wapi? Kila kitu iko hapa hivi ni pesa. Hiyo sio pesa yenye unaweza niambia. Mimi nikasema ni pesa ni yangu. Hata ikiwa 10 bob iko hapo unastahili kuniomba, ni yangu, sio yako. Kio tu na akachukua 500 akanitupia, akaniambia kama, akanipea mpaka na kalamu, akaniambia kama kuna kitu yako tu nimekula, chukua. Ndio kalamu niandikie kila kitu nikulipe saa hii.
Wewe msimamo wako ni kwamba aje kwenyu mkae chini muongee.
Ajilete mwenyewe.
Ajilete mwenyewe.
Aone hata mimi pia niko na wazazi. Ile mti alikuwa amesimamisha kwa mlango, akifunga mlango akienda akidhania atarudi apate hiyo mti, haiko. Ajilete kwa kina hiyo mti.
Haya, Brian.
Yes.
Unasikia vile unaambiwa na Sharon?
Nimesikia.
Itabidi ufunge safari uende kwao ili labda muongee kule na mkielewana basi huenda atarudi.
Gidi,
Ajilete mwenyewe.
Ajilete mwenyewe. Brian,
mimi kwao sitaenda sasa. Sababu hata mamake pia ni mkora. Sasa nitaenda aje kwa wakora? Maybe hata wanaweza enda wanichape sasa.
Brian,
Yes.
unaweza tumia maneno kama unajua hata mama yake labda yuko hapo kando na kusikia.
Ni ukweli ye mwenyewe ndo alinidanganya jana, si siku ingine eti msichana ametoka amekuja.
Kwa hivyo sasa unatakaje? Si umesema unataka kupatana na Sharon, na Sharon amekwambia masharti yake.
Nataka nipatane.
Sasa ukianza kuongea hivyo unaita mama yake mkora jamani, redioni na unajua watu wanasikia. Na hata hujamuoa rasmi, hujaenda kwao.
Ndoa ya Nairobi. Eh?
Sharon unasema nini?
Hata umwambie asikie, ndoa ya Nairobi sio ndoa.
Ndoa ya Nairobi sio ndoa.
Ajileta mwenyewe. Yeye ni come to stay. Yeye ilikuwa tu come to stay. Sasa kama hataki come to stay, ajilete mwenyewe. Kama hataki come to stay, ajilete. Unajua ni vizuri mtu kujua kwenye unatoka. Ni vizuri mtu kujua kwenye unatoka.
Na nimependa sana hiyo statement ambayo umesema. Ndoa ya Nairobi sio ndoa.
Sio ndoa.
Na vijana wengi wanafaa kusikia hiyo maneno vizuri. Ndoa ya Nairobi sio ndoa.
Sio ndoa. Mwanaume mzuri ni yule anakuja kwenyu.
Aje nyumbani.
Wakati anakufanyia vitendo zingine anajua hata wewe uko na familia.
Kwa sababu anakutesa hapa Nairobi akidhani hauna kwenyu.
Kabisa, nadhani wewe ni mti tu ama wewe ni mpita njia.
Sharon, nimekubaliana na wewe. Lakini kama inawezekana, hebu pigia Brian sasa hivi baada hapa, mwambie hauna ubaya, wewe unataka tu alainishe mambo, aje kwenyu muongee, so that hata mkirudiana asirudie kukutesa kidhani hauna kwenyu, si ndio?
Sasa mimi kumpigia simu siwezi mpigia simu. Unaona sasa mwenyewe anitafute, mimi siwezi mtafuta kulingana na ile alinifanyia yote, mwenyewe ajileta nyumbani, hatuna ubaya na yeye. Na najua ananisikia.
Okay, kwa hivyo akutafute.
Anitafute yeye mwenyewe.
We. Haya. Ngoja kidogo Lucy. Kwa hivyo unasema Emmanuel si mwanajeshi?
Si mwanajeshi, mtu wa mjei.
Haya. Mtu wa
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Mjengo.
Hey. Amekata simu, amekata simu.
Si unaona mbona amekata?
Please enter the number you wish to call and then
Amekata ya nini?
Unajua hata mimi nimemuuliza wewe ni mwanajeshi, akasema yeye ni mwanajeshi ako hapo Gilgil Barracks.
press the pound key.
Oh my goodness. Hata si mwanajeshi, alidanganya mtu. Ndio nakwambia hata nilishtuka tena danganyana yeye ni mwanajeshi. Sasa nashangaa hii wanajeshi yake kwani inatoka kwa mjengo?
Kwa hivyo wewe pia alikudanganya yeye ni mwanajeshi.
Mimi mara ya kwanza alinidanganya hivyo, nikaja nikakaa na yeye kwa miaka 4, nikajua yeye si mwanajeshi. Na kulingana na venye nilikuwa nampenda nikasema hakuna haja, wacha tuvumilia, maisha isonge mbele. Sasa nikimvumilia ndio ananifanya madharau kabisa, unaona?
Chieng.
Yes.
Wewe pia nataka kukosoa. Ukianza kuongea na mwanamume hauanzi na nini mbaya na wewe. Ukianza nini mbaya na wewe, hiyo mwanamume anajua tu hiyo ni World War 3. Hiyo
Punda ibembelezwangi.
nataka tumalizie Masi, kwa hivyo usianze kesi ingine tena.
Timo.
Yes.
Mi nimekaa chini nimerealize nataka nirudi kwa nyumba, lakini usinipige tena. Kama nimekukosea tu jaribu tu kae chini uniongelesha kuliko kunipiga. Juu mi ni last born kwetu, huwa sipigwangi.